Baba Senge kakiamsha kweli. Wewe baba, hebu mwache kwanza, mwache. Tulia baba. Kwani unampiga? Eh?
Huyu ni mshenzi. Amefika hapa na kuanza kuongea ujinga wake na kunithibitishia Malaika kwamba mimi na mahusiano naye. Mimi na mahusiano naye.
Ah, baba, tulia kwanza. Hem, tulia kwanza, punguza hasira zako. Hem, tumia akili.
Dako, mwacha nipige. Mwacha nipige.
Ah, na wewe tulia, mimi sijakuruhusu kuzungumza. Baba, hebu jiulize kwanza. Haya, umempiga hapo, umembimbilisa, amekufa. Eh? Tumia akili. Kuna serikali. Au umejipanga kwenda jela? Godoro lenyewe huna.
Malaika, tuondoke.
Au nimpige?
Yaani Hussein ananipiga mimi kisa na kipofu wake.
Basi mama. Pole. Pole mama. Sawa? Nyanyuka kwanza. Nyanyuka. Nyanyuka. Ah. Pole. Au tu tukamchangie. Au niendelee tu kukubembeleza. Tuondoke.
Nini mwanangu?
Nimemfumania Hussein na mwanamke mwingine.
Huyu mtoto hayo malezi kayapata wapi? Kwa mimi sikumlea hivyo.
Haijaishia hapo. Kanidhalilisha kwa kunipiga mbele ya mwanamke wake kipofu.
Huyu mtoto huyu ananitafuta sasa. Sikiza mwanangu, atarudi hapa. Mimi ni mama yake. Nitamkomesha mwanangu. Sawa? Usilie mwanangu.
Mama, mwambie Hussein asinifanyie hivyo. Mimi nampenda.
Hussein ni wa kwako. Sawa mwanangu? Mimi ni mama yake. Kwa hiyo Hussein utampata. Usiwe na wasiwasi. Sawa mwanangu? Usilie mwanangu. Wewe ndio kipenzi changu.
Malaika, kiukweli naomba unisamehe sana. Sina mahusiano kabisa na Lisa na wala sijawahi kuwa na mahusiano naye. Ah, na sijui kwa nini kaamua kufanya vile.
Wala usijali. Lakini kwa sasa siwezi kukupa nafasi kwa sababu sikuamini tena. Naomba twende unisindikize nyumbani.
Ehe. Nini tena kilichokuleta hapa ofisini saa hizi? Mimi nipo katika mapambano yangu. We kurupu kurupu umekuja hapa ofisini. Tunafuatana mpaka ofisini, inakuwaje mambo haya?
Chumvi nyingi. Wazazi wangu wanajua kuwa mimi nipo chuo. Hivi unadhani wakija kujua mimi ni mjamzito itakuwaje?
Sasa nani awaambie? Nani awaambie? Kwa sababu wewe ukiwaambia umekosea. Hapa taki mzazi kujua hilo jambo. Wewe utakuwa kae nalo kimya tu, au sio bwana? Siku za mwisho ikija kuonekana mtumbo ushavimba, basi tutakuja kuambia jamani imetokea hivi. Sasa uambie sasa hivi mapema unataka kitu gani? Mimi nabangaiza bangaiza tu hapa, sina kitu. Umeelewa eh?
Usinifanye mimi chizi nisiyejua nasaba yangu. Baba yangu huwa anakuja mara kadha wa kadha kwa ajili ya kuja kunisalimia. Hivi unadhani akija akalikuta ili litumbo limeshakuwa likubwa limimba, nitafanyaje? Mimi nachoomba nipe hela nikatoe hili.
Aje? Mimi sina hela. Mimi mwenyewe hapa nimeajiriwa. Mshahara ndio ulipo hapa 3200.
Na ukizingatia hapa hii hakuna wateja wengi katika huu mtaa. Na wateja 16 tu. Mmoja yule muuza bucha pale nimemclaim huyo, akija hapa achukua yai kavu, eti yai kavu, chips kavu. Umeelewa sijui? Lakini kwa mteja mwingine yuko pale anauza mkaa. Akija hapo nichukulie chips za bukubuku. Mimi nauza buku jela, nataka bukubuku. Kwa hiyo bado sijakuwa na wateja, mzunguko wa kibiashara huyo sio mkubwa sana. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sina pesa. Ushauri, nenda katumia kivumbasi, kikoroge kile kitwange kwenye kinu, alafu kunywa, inatoka yenyewe hiyo na kuchopoka hiyo.
Sasa kama hela tu ya kutolea mimba una, ile ya kulelea mtoto utaipata wapi?
Tutakuwa tunachukua viazi kidogo kidogo tunampa tu mtoto mwenyewe anakula anakomaa komaa navyo hivyo hivyo. Ukimchukua punje mbili za viazi anakula kula mdogo mdogo, ukimtia mimaji mingi haka mtoto anakuwa huyo. Umeelewa sijui? Lakini kipesa kwa sasa hivi sina. Naomba unielewe jamani. Tafadhali nakuomba.
Nadhani hujui babangu anafanya kazi gani, ndio maana unajifanya chizi.
Babako hapa kazi gani kwani?
Babangu ana cheo kikubwa sana jeshi.
Aje? Aje? Wenga mwe. Baba yako afanya kazi jeshini?
Ndio.
Mbona hujaniambia muda mrefu? Mimi kama ungeniambia mimi nisingekukalawila mchuzi wala nini. Ungenipa babangu mimi poti, nisingekuhangaikia. Alafu kizingatia wewe unasoma, unanitafutia kitu gani sasa? Kama baba yako mwanajeshi mimi muuza chips, unafikiri kuna kitu gani hapa? Kaja kuvunja hili hapa kabati la watu, nitakuja kusema nini? Maana kiwanaga dogo wale. Ngumi tu paa, unasikia kio iko. Alafu Yesu kunaambiwa mshahara haupati mwezi mzima, fanya kazi ya bure. Kwa nini usingeniambia kama babako mwanajeshi? Kwa nini? Eh?
Sasa wewe endelea na huo uvaagizi wako. Si unajifanya chizi? Si unajifanya chizi? Kitakachokukuta mimi sijui. Simo, naondoka.
Bwana hata najali basi utajua mwenyewe. Mwenyewe umenengeneka. Unaambiwa basi hapa tushamaliza ondoka. Hamna, unang'ang'ania kama ruba. Oh, nje baridi, nje baridi unang'ang'ania mie. Mwisho wa siku wewe ya Mungu hayo. Mimba shu, haya nafanyaje sasa? Kama babako mwanajeshi kwa nini nishobokee mie? Kwa nini ushobokee mie kwa sababu kunitafutia matatizo? Utajua mwenyewe.
Wanangu, nataka niwahusie jambo. Hakuna ajuaye kesho ya mahusiano yake, maana mara nyingi sana watu hubadilika, na vijana wa sasa hivi mko hivyo.
Pole mama. Pole.
Asante mwanangu. Nazungumza hivyo kwa sababu yako wewe Huseni. Nisingependa kuona mmoja wapo kati yenu anakuwa ni chanzo cha maumivu ya mwenzie. Huseni, hasa wewe mwanangu, mwangalie mwanangu hali yake ilivyo. Sio kamchukulia jinsi hali yake ilivyo ukamtesa na kumnyanyasa. Kama unataka kumuoa na kuomba, tafadhali muoe kweli.
Sawa mama. Tena ni kuahidi ndani ya wiki hii nitakuwa nishamuoa binti yako.
Binafsi nitashukuru sana, nitamshukuru Mungu. Nitafurahi sana kuhudhuria harusi ya mwanangu na kushuhudia kabla umauti hujanifika.
Usijali mama. Wacha mimi niende ili nikuache ujiandae kwa ajili ya kupokea wageni na kuleta barua kwa ajili ya ndoa ya binti yako.
Ni sawa, nitafurahi sana mwanangu. Asante.
Malaika,
Abe.
tuongozane basi, kamchukulie mama chakula.
Aya, sawa.
Mwe makini. Malaika, kuwa makini mwanangu.
Na wewe ndo nguzo ya maisha yangu. Sipendi kuona ukiteteleka. Unavyokuwa unalia bila kuniambia chochote, unaniogopesha.
Kuna nini huko kweli?
Sielewi. Toka amerudi ndio yuko hivyo hivyo.
Wewe Lisa, una shida gani?
Mimi naomba utupishe.
Dameli, naomba uongee naye. Sipendi kuona akiwa hivi.
Usijali kipenzi changu, nitazungumza naye. Ehe, niambie shoga yangu, una shida gani?
Hussein kanipiga.
Ulimfanya nini?
Nimemkuta na mwanamke mwingine. Nilipoanza kumuuliza ndo akaanza kunipiga.
Pole sana. Lakini Lisa, mimi nilishakwambia kuwa uachane na Hussein. Mapenzi ya kweli yapo tu. Umeyakosa kwake, utayapata kwa mwenzake.
Lakini nashindwa. Sijui hata amenipa nini.
Akupe nini wapi? Kujiendekeza tu.
Kamwambia mimi akupe hela kunichukulia dawa. Kichwa kinaniuma.
Lamba lamba lambatika, hili chuzi lipo jikoni nyie naripika. Namsubiri bibi yangu sisi tuweze kula nyankumba ramba ramba rambatika nyakigumi ramba ra. Jamani, alikuta mbali bibi mwandasimu huyu. Haki ya Mungu. Anaimba sauti na bano, yani ninapokuambia unaweza kusema labda pengine mtu nyoka na mtu pangoni. Haki ya Mungu. Ah. Karibuni.
Ah, asante mjomba. Nikutambulishe kidogo. Huyu anaitwa Malaika. Ni mke wangu mtarajiwa.
Malaika. Malaika au mtu huyu? Alafu huyu kipofu eh. Wewe unaona wewe mbele unaona?
Mjomba, hem kuwa na busara basi.
Habari kaka.
Umekosea. Sio habari kaka, habari mjomba. Wewe haja kufahamisha ubasha wako. Hajakwambia kwamba anakwenda kwa mjomba wake. Unatakiwa muelekeze bwana kwamba unakwenda kwa mjomba. Mimi mkwe, sawa? Sio kaka, usinibanie pua tafadhali. Sawa eh? Haya sawa. Karibuni kwanza, karibuni. Anaona huyu? Eti.
Mjomba, nitaondoka ofisini kwako sasa.
Ah basi, sasa namuuliza tu kwamba ndizi hizi unaziona? Unazijua ziko ngapi? Hebu ziangalie mbele, hesabu hizo. Ukijua na kugea buku.
Mjomba, mimi nitaondoka bwana ofisini kwako.
Basi bwana, utani tu. Unajua mimi nishazoea utani kumtania bibi yangu Nyakironga. Amefariki mtangulia mbele za haki, nani namtania? Ndio maana nyinyi wapwa zangu mnakuwa sehemu ya utani wangu. Umeelewa? Haya, nakusikiliza mjomba.
Mjomba, patie chips sahani mbili.
Sahani mbili.
Yeah.
Anakula peke yake na wewe mjomba.
Na akifika hapa akitaka chakula wewe mpatie. Alafu bibi utanijulisha mimi nitalipa.
Ah, sawa. Ah, nakukubali shangaa. Sahani mbili unapiga peke yako. Hiyo good, uko vizuri. Lazima umfilisi mjomba. Hilo swala mjomba wewe ondoa shaka. Atakuwa anakula bili na naamini bili yangu unaweza kuilipa kwa sababu hujawahi kuwa mbabaifu. Nimweke na vichilichili kidogo.
Hamna shida mjomba.
Sawa mjomba, kaa naye hapo. Mtulie.
Juzi. Nimefika baba. Nimekaa zangu nyumbani hapo jioni nikaambia nimepita. Jua tena mambo ya nani tena.
Karibu.
Asante. Ila kwa sababu wewe unafagia, acha tu nipumzike hapa hapa.
Mbona leo asubuhi asubuhi na vilemba?
Eh?
Mbona leo asubuhi asubuhi na vilemba?
Unazungumzia kilemba? Hiki kilemba hiki tumetoka kupeleka posa kwa kipofu.
Sijaelewa.
Eh?
Sijaelewa.
Nini hujaelewa? Ni hivi, mguu huu unaouona umefika hapa, tumetoka kupeleka posa. Hoseni anataka kumuoa kipofu. Nakupa ishi nayo. Nakupa ishi nayo.
Unamaanisha nini?
Bado hujaelewa ninachokimaanisha? Eh? Ngoja nikueleweshe sasa. Yaani unaniona mimi? Tumetoka kupeleka barua ya posa kwa kipofu. Hoseni anataka kumuoa kipofu. Na barua tayari ishajibiwa, tunasubiri tu majibu yatoke ili tupange taratibu za kufunga ndoa. Yaani sasa hivi utasikia madufu analia mtaani kwako, alafu hujui nani anayeoa. Maisha bwana. Sidangani. Unalia tena? Nilikwambia mimi nipende mimi. Ona sasa Hussein anavyokuumiza. Machozi ya sasa hivi utajaza ndoo za ndani. Huko sasa unapofika kwa sio pazuri. Nisikilize basi. Nisikilize. Sawa. Japokuwa wahenga wanasema ukimwona mkubwa analia kuna jambo, lakini sio mapenzi. Majambo kuhusiana na maisha, pesa na kila kitu. Mapenzi unayafungia hapa tu unayatoa. Nyamaza mama. Nyamaza, sawa? Sawa. Unajua basi shemeji yangu. Naomba nisikilize. Kila kitu kina wakati. Sawa. Leo linakukuta jambo hili, kesho usangine Mungu kakupangia jambo lingine. Upasi kulia.
Huseni.
Basi.
Huseni.
Basi, basi mama, basi. Basi. Oh.
Mimi siko tayari kama mama kuona mwanangu anaoa kipofu.
Sio wewe tu, hata mie mwenyewe. Na nikajaribu kujiuliza kabisa amechanganyikiwa na nini na yule kipofu. Lakini nikasema sina jinsi, kwa sababu mjomba kataka mpeni, na mimi nikaamua kwenda kufanya nililolifanya. Ndio maana nimekuja kukupa taarifa.
Sasa kama wewe mjomba umechukua hatua gani? Umeshindwa kabisa kumshauri mjomba wako kwamba aache kumuoa kipofu. Na ndio wewe mstari wa mbele umeenda kutoa barua.
Ni mshauri wakati mjomba huyo huyo kamleta huyo kipofu ofisini kwangu na akamwekea bili ya viazi. Yaani kwamba yeye anakula chips kitonga. Ushaelewa sijui? Yaani kwamba mimi nakuwa nampa na nini? Wao sitie pilipili, anajua hadi kuongea usitie pilipili. Mimi simwekei pilipili. Kaekewa bili. Unasema ni mshauri na mshauri nini hapa? Mimi nimekuja kukupa taarifa tu kwamba bwana mkubwa Jumamosi anaoa. Na anapooa hiyo Jumamosi kasema anachukua tarumbeta la ile ule mchokoza kaja ile. Anataka watu wasasambue mwagelazi. Wewe sasa mama mkwe ujiandae hapo. Manake umkaribishe mkweo nyumbani, umeelewa? Niko ndani nipumzike.
Yaani huyu mtoto amepatwa na nini jamani? Eh? Yaani anisikii kama mimi mama yake.
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali, popote hutokea. Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi, Hata kama nkisema nifute, mwenzenu yananizidi. Ama kweli kilio cha samaki, machozi kwenda na maji. Mapenzi ni kama upofu, nayemlilia ataoni.
Tampa kumamaliki ma. Tampa kumamaliki ma. Tampa kumamaliki ma. Wa Makonde bwana, watani wangu wao pia jamani nyinyi. Jamani. Hey, chuma ulete huyo. Unapata kitu gani sijui asubuhi asubuhi mtu anafanya usafi anakuja anataka nini? Hii mimba ishakuwa kilanga yake ya Mungu. Vipi mbona umeonyesha sura kama punda milia? Kwema ulipotoka kwema?
Sio kwa. Nimekuja kuifuata hiyo hela.
Hela gani sasa?
Unajisahaulisha au?
Ah, unikumbushe mimi umri ushakwenda huu. Nywele zishaanza kuwa na mvi. Kutoka 83 mpaka leo umri umekwenda nazeeka jamani, nikumbushe kidogo mpenzi.
Tuliongea jana kuhusu kutoa mimba.
Lakini si nilikwambia ndo najitafuta tafuta jamani. Ah, sawa, haina shida. Haina shida. Mimi na 10,000 tu hapa hivi. Shika kwanza hii. Alafu nyingine nitaongezea ongezea nadhani kati ya kesho kutwa au tufanye Jumatano ijayo. Nitakuongezea hapo utaenda kutoa hiyo mimba.
Hivi uko serious kabisa wewe? Unajizima data au?
Sasa najizima data mimi ni smartphone. Nijizime data mimi smartphone. Shika shilingi 10,000. Ukienda kwa dokta mwambie vipi? Ujauzito wa chumvi nyingi hapa atakutoa kwa shilingi 7,000. 3,000 inabaki unafanya bodaboda urudi nyumbani. Shida inatokea wapi? Na kama hujakula utakuja kuchukua viazi hapa. Mjinga mie ninayependa pasipo kujipanga. Umeelewa eh? Ah, shika basi, shika kipenzi.
Hebu shika hii hela yako mwenyewe ukatoe mimba yako wewe. Hivi unajisahaulisha wewe? Alafu naona unasahau. Naona unasahau kabisa kwamba mimi babangu ni mwanajeshi na ana cheo kikubwa sana serikalini. Sasa naona unajizima data. Sasa nisikilize. Hii hela hii chukua wewe, katoe mimba yako wewe uliobeba hii ndio ukatolee hiyo hela. Na nakupa muda mpaka jioni nakuja kuchukua hiyo hela. Hii imekamilika 80,000. Bila 80,000 hapa sing'oki.
Natoa wapi 80,000 mpenzi? Mimi hali yangu ngumu, pangu pakavu. Hii? Mie nina mimba mie. Hii sio mimba, hii ni minyoo au tapia mlo. Wewe asubuhi asubuhi nakurupuka 80 80. Kadange wenzako wanakaa kuna visuli vyao, milango ya nje tu. 3,000 3,000 mpaka jioni umetoa mimba. Mjinga nini unaletea chuma ulete mimi hapa? Mimi nina hali mbaya. Naenda kunywa kinibu ina smart jini leo utanikoma leo. Na hapa namkumbuka Tembo, kuna mwanangu mmoja Shaibu, Manji, wote nikikutana nao wananiambia wao wanangu kutoka vinibu. Unakataa hela, umerogwa wewe. Kataa hivyo hivyo, hivyo hivyo kataa.
Mwanangu, niko huku.
Pole mama, utakuwa sawa.
Mwanangu.
Abe.
Natamani babako angekuwepo leo ashuhudie ndoa yako. Ningefurahi sana mwanangu.
Mama, nisingependa hapa tukamwongelea baba. Ipo siku atajua umuhimu wetu na atakuja mwenyewe.
Sawa, tuache hayo. Mwanangu,
Abe mama.
mtizame Hussein anaenda kukuheshimisha mwanangu. Angalia hali yako ulivyo, lakini ameamua kuoe hivyo hivyo ulivyo. Nataka mwanangu uende kwenye maadili mazuri sana nilokufundisha. Unaenda kuitwa mke, sio msichana tena. Naomba uende ukaishi vizuri na mume wako, umheshimu. Nenda katika maadili mazuri mwanangu ambayo nimekufundisha toka awali. Tizama mwanamume utampata wapi?
Sawa mamangu, nimekuelewa. Sitotoka nje ya maneno yako mama.
Ameamua kutuchukua sote wawili na kutupa hifadhi. Anaenda kunilea mimi mama yako. Ninaomba umheshimu sana mwanangu.
Sawa mama, sitaweza kukuaibisha. Mama, naomba nikakuletee mkeka.
Be,
Mimi niende kisimani nikachukue maji ili tuje kutenga chai mama.
mkeka uache mwanangu, niko sawa. Hizi dawa tuzirudishe ndani.
Sawa mama.
Mama, mimi nadhani unanifahamu vizuri. Sijawahi kudanganya hata siku moja. Mama, mimi kiukweli napafahamu mpaka anapoishi ukipofu wake. Lakini hofu yangu kubwa hautonitaja?
Nisikilize. Mimi siwezi kukutaja. Mimi ni mtu mzima, siwezi kukutaja, wewe nipeleke.
Kweli mama?
Kweli, wewe nipeleke. Tena nitakupa zawadi nzuri sana. Naanza na hii hapa. Shika. Wewe nipeleke.
Hey, mama. 2000. Yaani hata chips mayai sipati.
Hiyo hapo ni advance. Ila kuna zawadi kubwa sana inakuja. Wewe twende tu nipeleke.
Sawa, kwa sababu wewe ni mama yangu, siwezi kukubishia. Twenzetu njia hiyo kweli. Alaipiki pofu leo. Au umechoka?
Nipeleke wewe, uchungu wa mwana unaujua mimi mwenyewe.
Kweli waujuae mzazi.
Nipeleke. Umeona huyo?
Mama, mtu wenyewe hapo unampita. Sasa mbona unampita? Ndio yule.
Wewe kipofu wewe. Wewe kipofu wewe. Mwangalie kwanza minywele yake kama shetani huyu mtoto jamani. Eh? Huyo mwanamume anataka kukuoa ni mtoto wangu.
Kwani wewe ni nani?
Mimi nani? Mimi mamake Hoseni. Hoseni ni mwanangu wa kumzaa. Sitaki uwe na mahusiano naye, wewe kipofu. Sikutaki. Hoseni ana mwanamke wake ambaye anampenda, hata kuoana naye. Usiharibu ndoto za mwanangu. Usiharibu ndoto za mwanangu. Ukirudia kuwa na mahusiano naye, utanijua upande wangu wa pili mimi ni nani. Mpuzi wewe. Tena sikia. Wewe mpuzi wewe. Wewe. Huyu mtoto. Angalia, sikiliza. Mama anatetea uhai wa mwanae. Mama anatetea ndoto za mwanae. Sio kuwa na wewe kipofu. Sikiza nikwambie, ukiendelea kuwa na mwanangu kwa mara nyingine, nitakufanyia kitu kibaya mno. Mimi ni mbaya. Wewe puuzwe, puuzwe. Sikiliza, sikiliza. Utafuata utafuta. Wewe. Mimi sio mama yako wewe.
Mama. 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 Mama.
Toka sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali, popote hutokea. Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi, hata kama nikisema nifute.